Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bora kwa nini wasingenunuliwa kule wale wao wangebaki wangenunuliwa kule? Kwa maana yake mashabiki wa Simba wanapenda kudanganywa. Na mimi kinachoniuma kwa sababu mashabiki wa Simba ni ndugu zangu, ni baba zangu, wengine mama zangu. Msidanganywe. Kwa timu ya msimu huu msianze kulalamika mapema. Sio tu anapewa milioni 20, sio anapewa milioni 10. Jambo moja kuliko lote la msingi kwa msimu huu, mjiandae kisaikolojia. Bingwa ligi kuu Tanzania bara kwa mujibu wa TV Rights za Azam anapata milioni 500 na bingwa ashajulikana. Bingwa ashajulikana mzee. Mipasi 10,000 kapigwa mama, kapigwa mtoto, kapigwa na mjomba. Leo kapigwa mjomba. Yanga imemsajili Asmani Yusufu milioni 120 za kibongo. Mchezaji wa Kitanzania tu. Wewe unamsajili Banda milioni 70 mchezaji wa kimataifa. Sasa ndio maana tunajiuliza, nyie mko serious au mnatania? Kwa sababu Yanga sasa hivi GSM ataamua maana yake safari hii kuwa maana yake kuweka mziki kweli kweli. Yaani hata kama masiala. Yaani kila mtu nini, kila mtu ninja. Yaani pale umeona pale. Pale nje yuko Makambo, ndani yuko Mayele. Si unanielewa hapo? Yaani nje kuna chuma, ndani kuna chuma. Huu utatoka msimu utatoka wapi? Ndio maana pia goli kimoja pale mimi pia goli kimoja. Nikasema jambo la kwanza kuliko wote. Mimi bwana hii mimi nikatoka mapema. Nikasema siangalii mpira. Yanga ya kufunga Simba goli moja. Yanga pia goli 10 mzee. Na jambo lingine kuliko yote, ukimuona kuku kwa mganga, kuku yote kwa mganga, ujue rangi yake.
Mwalimu Nabi anapata tabu kiasi gani kupanga kikosi chenu?
Yaani kwa sasa hivi niseme tu profesa hana shida yote. Shida yani alichonacho labda kuambiwa leo mnavaa jezi gani, kwa sababu Nabi hajui jezi ya ugenini ya nyumbani. Kwa hiyo meneja akimwambia na hizi jezi leo ndo za nyumbani, anajua nazo, anazitupa chini pap. Kina Faisal wanagombania. Kwa hiyo kuna mtu yuko nje, unajua kakosa jezi kuna kugombania, lakini sio kwamba kupangwa. Kikosi kiko safi, kiko sahihi, kiko salama mpaka sasa. Ligi tuseme ligi ni ngumu, lakini sisi tumeshinda goli moja, wao wameshinda goli moja, lakini watu wakiwa pungufu. Umeona? Yaani wao wanashinda goli moja lakini watu wakiwa hawajakamilika. Yaani kikosi kile kama ngoma kamilika bila red card hawatoboi. Makando ni mengi sana. Umeona admin wao ame left sasa hivi ni group eh? Si ndio?
Nani?
Si bwana Mohamed Mudi ame left. Kwa hiyo kama ame left, kwa hiyo ni wakati wetu sisi sasa hivi wa kuvimba. Sisi bado Jumapili jamani, sisi wananchi tulale tu. Yaani tulale mpaka utaposikia unaamshwa, unagongewa mlango, kuna mgeni amekuja. Na mgeni akija nyumbani kwako mwananchi, kwa sababu ya ushindi huu, mgeni akija nyumbani kwako muulize, wewe ni Faisal? Kama sio Faisal Salumu endelea kulala. Kama sio Faisal Salumu anagonga mlango nyumbani kwako, la la.
Kina Niki Bangala.
Blaza, wewe baba.
Hatari.
Hivi timu hii eti anagonga, mimi jirani si nauza chumvi. Ndio anagonga mlango wewe. Muulize bana, wewe ni mchezaji wa Yanga? Wewe ni Faisal? Kama sio Faisal, la la.
Wewe ni Aucho?
Wewe ni Aucho. Pasi zile mbona basi. Pasi inapigwa mbali kule inapokelewa. Faisal anaweka hapa, bana.
Hivi kipa wenu ashawahi kucheza labda nafasi yote ya ndani kiungo au vipi? Naona anatoka kweli.
Blaza, mazoezini yule anacheza kiungo. Timu ya taifa sema mwita timu ya taifa. Mazoezini anacheza kiungo. Sasa kiungo unajua kiungo mwenyewe. Kapokea Mario, katamate huku kafikia huku. Ndio simezana tena pigo baba. Anapiga pasi na assist, Na safari atawafunga. Haki ya Mungu.
Atawafunga kina nani sasa?
Anawafunga Simba.
Kina nani?
Mechi mbili zinazokuja. Simba asipofungwa na golikipa wetu basi.
Kwa ile rekodi ya Kaseja anaenda kutolewa.
Sema sio Kaseja anapiga hivi anabutua. Yeye anasogea, anapush, anasogea, anavuka nje ya 18 anapiga shuti. Kwa sababu Manula si shati, koti. Ndio maana nasema hivi jamani, ikitokea siku Manula tunacheza Simba na Yanga, Manula ametoka golini, naomba refa asimamishe mechi. Aoneshe fair play. Kwa sababu Manula ana mchezo kutoka golini, afu anajitetea mimi nilikuwa sipo. Hatutaki hizo habari.
Anaachia lawama.
Wewe ulikuwa wapi? Mimi ningeenda kukaba hivi Manula ukwenda kukaba kwenye kona. Unakaba kwenye kona kwa sababu gani? Aishi ukakaba kwenye kona, wewe golikipa eh? Mwachie wawa. Mwachie.
Sifa ya Muumba ni yeye mwenyewe kufanya kila anachokitaka, na binadamu sisi tunapaswa kupokea lile ambalo linatukuta na kushukuru kwa lile ambalo linatukuta. Nawapenda sana mashabiki wa Yanga na mimi nitabaki kuwa Yanga.
Kitu gani ambacho ungependa kuambia licha ya kubaki kwa Yanga? Usajili umeuona, michezo miwili ambayo imecheza Yanga umeitazama, ligi kuu dhidi ya Kagera na huu leo dhidi ya Geita Gold. Kitu gani ambacho umekiona wewe binafsi kama shabiki wa Yanga?
Acha inyeshe tuone panapovuja.
Kusema kweli sio kwamba mimi nimekuja nimeona mpira, nimeuangalia umechezwa kipindi cha kwanza, Simba wamecheza neti, Yanga wamecheza mpira vizuri, wamecheza mpira, wamejaribu kupata goli, wamewaforce watoto, wamekubali, wameweka kamba pale, ndo pa kuonyesha kwamba kuna kitu unakitafuta. Lakini kipindi cha pili Yanga amekuja kwa mfumo tofauti. Watoto wamejaribu kuwasoma Yanga kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wameonyesha kwamba sisi ndo Geita. Wameonyesha mpira uliotulia, mpira safi. Yanga kipindi cha pili huwa anakata wese. Yaani Yanga kipindi cha pili anakata wese, sikufichi yani. Tuongee kimpira, wajaribu kuangalia kwenye pumzi. Kipindi cha pili unaona tu kabisa Yanga kuna sehemu wamezidiwa kabisa. Wese limekata, hata ukabaji umekuwa mzito. Japo kuna maamuzi mengine ambayo yale ni maamuzi ya waamuzi. Inaweza ikapigwa huku mtu ananyosha kibendera. Sitaki kusema kwamba ni offside au kakosea au nini. Yale yashakuwa maamuzi ya ndani. Siwezi kujua, watajua wachambuzi kwamba wanajua kwamba walikosea wapi waamuzi. Lakini waamuzi wawe fair kwenye michezo. Wasiangalie kwamba eti sijui kuna kitu namna gani. Wachezeshe mpira ulio halali na wafanye kazi ambayo wametumwa na bodi ya ligi na TFF ili kutoleta sintofahamu katika mpira wetu wa Tanzania. Mfano mzuri, tumeangalia mpira wa jana Dodoma. Mpira umetawaliwa na vipepsi na judo kibao. Ule sio mpira. Zile ni judo, ngumi za sasa tuwafikiria tuwaitie kina Mwakinyo, Dullah Mbabe au kitu gani? Sababu mpira kama mpira, unaweza kusema Simba wamezidiwa, oh sijui ni amna. Simba wana mpira wao na wale Dodoma wana mpira wao. Sasa kitendo cha kutumia nguvu kama zile inakuwa haipendezi. Sidhani kwamba kutumia nguvu ndio kupata ushindi. Ushanielewa? Unaweza ukatumia nguvu zenye akili, tumia nguvu zenye tija, tumia nguvu zenye maarifa ambazo zitakuletea manufaa. Usitumie nguvu kwa ajili ya kuleta athari katika kumuumiza mtu au kumvunja mtu. Yule ni mchezaji kama mchezaji mwingine. Ukimvunja sasa hivi utapata faida gani? Wewe mwenyewe ikitokea ukivunjwa na mwenzako utapata faida gani? Na utakuwa katika hali gani? Kwa hiyo mpira ni ajira, mpira ni maisha ya mtu. Unavyofanya vile, usifanye eti kwa sababu labda mtu kwa kutuma ufanye vile. It's not fair. Mpira ni mchezo wa wazi na mpira unatakiwa uchezwe katika hali ambayo ya kuonyesha kwamba huu ni mpira, tunacheza mpira. Hatuchezi mpira kwa ajili ya kuonyesha ndondi. Mpira wa jana mimi sikuupenda Dodoma na
Sifa ya Muumba ni yeye mwenyewe kufanya kile anachokitaka, na binadamu sisi tunapaswa kupokea lile ambalo linatukuta na kushukuru kwa lile ambalo linatukuta. Nawapenda sana mashabiki wa Yanga na mimi nitabaki kuwa Yanga.
Kitu gani ambacho ungependa kuambia licha ya kubaki kwa Yanga? Usajili umeuona, michezo miwili ambayo imecheza Yanga umeitazama, ligi kuu dhidi ya Kagera na huu leo dhidi ya Geita Gold. Kitu gani ambacho umekiona wewe binafsi kama shabiki wa Yanga?
Acha inyeshe tuone panapovuja.